Asante sana ndugu wafanyakazi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutujalia kutukutanisha hapa katika hafla hii fupi kwa ajili ya kutoa taarifa ya maendeleo ya taasisi, hasa katika upande wa maabara, katika mafanikio ya maabara. Ndugu wafanyakazi pamoja na waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba Taasisi ya Viwango Zanzibar imedhamiria kwa miongoni mwa taasisi bora katika kutoa huduma za viwango pamoja na usimamizi ubora, ikiwemo maabara au ikiwemo upimaji wa maabara, kwa kuhakikisha kwamba maabara zake zinakidhi viwango husika, kiwango cha ISO 17025 na kile kiwango cha ISO 9001. Katika kutimiza hiyo, maabara za ZBS tumeazimia kwamba maabara hizi zote ziweze kupata ithibati ya ubora, kwa maana ya kupata cheti cha ithibati. Na tunaposema kwamba inapata cheti cha ithibati, maabara hiyo inakuwa inatambulika hapa nchini na kote duniani kuhusiana na vipimo vyake vya maabara vinavyofanyika. Kama mnavyokumbuka katika kumbukumbu za nyuma, tuliwaiteni kwenye conference kama hii tukawaelezea mafanikio yaliyopatikana katika maabara ya mafuta na nishati, mafuta ya nishati, ambapo maabara hiyo ilipata cheti cha ithibati ya ubora. Kwa mara nyingine tena, leo hii tunakuiteni kukutambulisheni hatua nyingine ambayo tumefikia, nayo ni kupata ithibati kwa maabara ya chakula kemikali. Ikumbuke kwamba kupata ithibati sio suala rahisi, bali ni mchakato mrefu, lakini tu kwa sababu ya commitment ambayo iko kutoka kwenye top management, uongozi wa juu, wafanyakazi pamoja na wengine wote tunaoshirikiana katika haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuweza kupata ithibati hii. Hivyo niseme kwamba leo tuko hapa kuitambulisha maabara ya kemikali ya chakula kemikali kwamba imepata ithibati katika upimaji wa maji na kwamba sasa vipimo vyake vitakuwa vinatambulika hapa nchini na duniani kote. Kupata ithibati hii inamaanisha kwamba sasa au inamaanisha kuwa kazi zote zinazofanywa katika maabara hii zimekidhi viwango vya ISO 17025 na vile vya 9001. Hivyo ni wito kwetu basi kwa wananchi, wafanya biashara na wadau wote kuendelea kuzitumia maabara hizi na kuziamini. Kuzitumia kwao kutawajengea uwezo wa kuhakikisha kwamba afya zao ziko salama, kwa sababu watakuwa wanakula vyakula ambavyo vimepimwa katika maabara ambazo zinaaminika, zenye uhakika, na wale wafanya biashara bidhaa zao zitakuwa zimepimwa kwenye maabara ambazo zinaaminika, zenye uhakika, zenye kutambulikana duniani kwa kote. Kwa hivyo soko lao la biashara litakuwa hapa nchini na duniani kote. Baada ya kusema hayo, sasa naomba kuitambulisha sasa certificate hii rasmi kwenu nyinyi. Tunapozungumza nani anathibitisha maabara mpaka unapata certificate, labda kwa uwanja mpana tu nikwambie taasisi ambazo zinafanya hivi ziko nyingi. Kwa mfano tuna ndugu zetu wa Kenya wanayo taasisi inaitwa KENAS, kwa maana ya Kenya Accreditation Board au Agency. Lakini vile vile ndugu zetu wa South Africa wanayo bodi ambayo inafanya kazi hizo ambayo inaitwa SANAS. Lakini sasa kuna taasisi ambayo iko chini ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, SADCAS. Hii ndio ambayo sisi tunaitumia katika kuhakikisha kwamba wanatukagua na kuangalia kwamba kweli maabara zetu zina hiyo ithibati ya kupata cheti cha ubora. Kwa hiyo kupitia jumuiya hiyo maarufu inaitwa SADCAS ndio ambayo imekuja kufanya tathmini na kukagua na kubaini kwamba ZBS hakuna shaka wanastahiki kupata ithibati ya ubora, na hatimaye tumepata hiyo ithibati ya ubora katika maabara. Mchakato inakuwa si mwepesi kama nilivyosema hapa, inaweza kachukua karibuni mwaka mmoja, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi. Unatakiwa kama ndani ujipange na ushiriki. Mojawapo ni lazima umeshiriki kitu kinaitwa proficiency testing. Kwa hiyo lazima ushiriki hiyo kuonyesha kwamba wewe kweli unaweza kuwa na huo uwezo Wa kudemonstrate kwamba kweli maabara zako zina hiyo hadhi ya kupata cheti cha ithibati. Kwa hiyo kwa ufupi, taasisi ambayo imetoa cheti cha ithibati kwetu sisi ni Southern Africa Development Accreditation Community Accreditation Service. Sisi tuna maabara lakini vile vile tuna mawakala. Sasa unaweza ukajiuliza mawakala wapo, alafu bado tuna maabara. Nitoe hii na kufahamisha jamii kwa ujumla, hawa mawakala wana skopu yao ya kazi na sisi tuna skopu yetu ya kazi. Kwa hiyo mawakala wanafanya ukaguzi hasa kwa zile bidhaa ambazo sisi hatuna maabara, zile ambazo tumewapa kazi katika maeneo hayo kufanya ukaguzi kwa zile bidhaa ambazo sisi hatuna maabara. Na ziko bidhaa nyingine ambazo sisi wakati huo tulikuwa hatuna maabara. Kwa hiyo tukaona ili kuhakikisha kwamba bidhaa zile zisiingie kabla hazijahakikiwa ubora wake, tukasema sasa hizi tuwape mawakala kule nje waweze kutusaidia. Lakini baada ya kuwa na hizi maabara, kwa hiyo bidhaa hizo sasa hivi zinaletwa moja kwa moja na zinakuja kuchekiwa ubora wake baada ya kufika hapa. Kwa hiyo mawakala wapo, lakini wanafanya kazi kwenye bidhaa nyingine. Kwa hiyo na sisi maabara hii inaendelea kufanya kazi kwa bidhaa hizo hizo zinazotoka nje, lakini zinakuja kuchekiwa hapa. Hata hivyo, kuna bidhaa za chakula ambazo zinazalishwa hapa ndani. Hizi ni lazima nazo pia tuwe na maabara, hatuwezi kuchukua wakala akaja kutukagulia hapa ndani. Kwa hiyo kuna viwanda hapa vya vyakula vinazalisha vyakula. Kwa hiyo lazima maabara ya chakula iwepo ili kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinazalishwa ndani zinakidhi ubora wa viwango husika. Kwa hiyo umuhimu wa kuwepo wa maabara hii bado unabakia kuwepo pale pale, licha ya kuwa kwamba tuna mawakala ambao wako nje ya nchi na wanasimamia ubora wa bidhaa kabla hazijaletwa huku. Kwa hiyo taasisi imejipanga vya kutosha, ina idara tofauti. Kwa hiyo kupitia idara ya usimamizi ubora, na bahati nzuri mkurugenzi yupo hapa, idara ya usimamizi ubora tayari yeye anatimiza wajibu wake kuhakikisha kwamba bidhaa zilizoko masokoni zinakaguliwa vya kutosha, na wao wanachukua sampuli kutuletea hapa kwa ajili sisi kuzihakiki kama sehemu ya maabara. Sawa? Kwa hiyo bidhaa hizo ambazo unazikuta ziko masokoni au zimewekwa huko maghalani, kupitia idara yetu ya usimamizi ubora, wao wanapita na kuchukua sampuli, na baada ya kuchukua sampuli zinaletwa katika idara hii ya maabara, na maabara inatimiza wajibu wake kwa kuhakikisha kwamba zinapimwa kwa mujibu wa kiwango husika, na kama bidhaa itakuwa imefeli, basi hatua za kisheria zinachukuliwa vile inavyopaswa.